Haya.
Babu.
Before uende kwa Babu Owino, William Ruto leo amesema ameshukisha maisha. Amesema kila Mkenya saa hii anaenjoy maisha, ameshukisha economy imeshuka, affordable housing.
Akona affordable housing.
Economy imeshuka. William Ruto venye anasema ni ukweli kwamba ameshukisha uchumi wa Kenya, na ni kweli hakuna kitu, kila kitu kiko chini. So William Ruto venye anaongea, anaongeaga opposite. Anasema Kenya imeisha, si ati uchumi umeteremka. Uchumi umeteremka wapi? Na wakati alisema yeye akiingia kwa kiti ya rais alisema apewe 100 days unga tukua tunanunua 70 sijui 90, lakini saa hii William Ruto after kuingia alisahau na unga ikarudi mahali ilikuwa. So William Ruto, wacha kutapeli wa Kenya, wacha kuwaambia bei ati ya gharama ya maisha ati imeshuka. Imeshuka wapi? Na saa hii tunaona hadi hizo shule watoto wenyewe wanafukuzwa kila siku, kila siku, kila siku watoto wako barabarani, na chenye unafanya wewe ni kampeni tu na umekalia kiti ya rais. So William Ruto, utafanya kazi siku gani? Ni kitu gani Mkenya atakuja kukusifu nayo akiwa kama rais? Ati tuseme ulileta empowerment fulani ukakuja at least watu wakasaidika na kitu fulani. William,
Amesema kuna na affordable housing. Wewe umeiona mahali?
affordable houses hizi ni nyumba tangu zilipoanza kujengwa, kila mtu ni kuahidiwa, hata hao wachezaji waliahidiwa, sijui kama walipewa.
Ngoja, ngoja kwanza. Githurai umeona affordable housing?
Huku hakuna, huku ni maroji ni tu peke yake, huku hakuna affordable house. So mimi affordable house venye naweza sema affordable house si ati itasaidia Mkenya yote, hapana. Hao ni watu kadhaa watakuja wasaidike, kwani hizo nyumba tutatoshea sisi wote kwa hizo nyumba affordable houses? Wacha tukue tukisema William Ruto ulifanya kitu, hiyo
Toa hiyo nini? Toa hiyo kabisa.
Nitoe.
si kitu ya kusema ati William Ruto ati unaweza confuse Mkenya akuje tena akupee two term akijua kuna kazi umefanya.
Oh, amerestrict.
Affordable house mimi naweza sema ilijengwa kama project ya William Ruto.
Amesema amejipanga.